Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Karibu sana katika mazungumzo haya mabusati hili pana kabisa linalozungumza masuala ya kijamii. Utakuwa nami hapa Salma Othman, lakini msimamizi wa kipindi hiki Fatma Mohamed, mama malezi alinikimbia siku nyingi sana leo wanasema milima haikutani, milima haikutani, lakini hapa leo.
Nipo, tupo pamoja na kukumbusha kulea.
Asante sana Mwalimu Hassan Ibrahim ambaye ni mkurugenzi wa ustawi wa jamii na wazee, karibu sana. Tunaye hapa fundi wetu mitambo Ibrahim pamoja na mpiga picha wetu Ali Ame Hassan, unaweza kumwita Ali Shah.
Asante sana.
Tulikuahidini wiki iliyopita, mada ya leo ni pana na nzito, masimulizi. Fatma, unajua masimulizi?
Masimulizi nayafahamu, lakini kwa kidogo. Sasa leo tutapata ufafanuzi zaidi.
Sawa.
Hebu tunataka kujua hii dhana na masimulizi.
Asante sana. Tunaposema neno masimulizi, manake kumkumbushia mtu wema uliomfanyia, lakini kwa lengo la kumdhalilisha. Kweli umefanya wema mzuri, umemsaidia, umemfariji, lakini lengo lako unamkumbusha sasa kwa lengo la kumdhalilisha. Na kusema kumdhalilisha, maanake kumfanya mtu duni juu ya jambo fulani. Mfano, umekuja hapa mwembamba wewe bwana, sasa hivi umetoka mashavu hayo, umekuja hapa wewe una shida zako, wazazi wako unawasaidia, nyie maskini, leo ndo unanifanyia hivi, huna fadhila wewe. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Hayo ni masimulizi, kwa sababu ulimfanyia wema. Haimaanishi mtu ukimfanyia wema hawezi kukukosea. Makosa ni sehemu ya mwanadamu. Sasa ukitumia wema wako kwa lengo la kumdhalilisha na kumkumbusha yule, manake hayo ndio masimulizi. Lakini kuna tofauti vile vile hapo hapo. Inawezekana ukatumia ukamkumbusha mtu wema, lakini si kwa lengo la kumdhalilisha, kwa lengo pengine la kumshawishi, kumhamasisha na kumfunza. Mi najitahidi, mi siku nyingine nakaa na njaa nakupa wewe bwana, lakini wewe unanifanyia hivi mbona mimi, mbona unanifanyia hivi sijisikii. Kuna siku mie mwenyewe nilikuwa sina hata shilingi, nimeenda kukupa kukopa na nimekupa wewe. Sasa leo unanidharau, unanifanyia hivi, ndo kweli usifanye hivyo. Sasa hayo si masimulizi, hayo ni malalamiko.
Unamzindua.
Malalamiko kwanza, stage ya mwanzo ni malalamiko. Unalalamika kwa sababu kulalamika, unaweza ukalalamika kwa lengo la kumfunza mtu. Unaweza ukalalamika ikawa ndo tabia yako, jambo dogo umelalamika, lakini hayo ni malalamiko. Lakini kuna mazingira hayo hayo malalamiko yanabadilika kama ushawishi, akatafakari yule mtu, lakini kweli basi sifanye tena, nisamehe. Umeelewa vizuri eh? Ila ukizungumza maneno hayo hayo kwa toni ya juu, sauti ya juu na uso umeukunja, mimi mangapi nishakufanyia wewe, huna fadhila wewe, huna hivi hivi wewe. Hayo yanakuwa ndio masimbu
Liz.
Masimulizi.
Naam.
Kwa hiyo unaweza ukayazungumza hayo, lakini kwa lugha gani za kuyageuza? Kwa sababu ni ukweli.
Kwanza, yes, ni ukweli. Kwanza yasiwe mara kwa mara. Ushavumilia na unahisi hili jambo linakuumiza, na unaweza ukatumia mbinu tu, kwani nifanye nini mie? Mbona najitahidi, nafanya hiki na hiki na hiki, sifanyi kwa sababu nyingine, nafanya kwa sababu nakupenda, nafanya kwa sababu ndugu yangu, nafanya kwa sababu rafiki yangu, lakini mbona kama hujanikinai, nifanye nini? Lakini jitahidi mno kupunguza tone, lakini uzungumze hali ya kuwa uko normal, ili kujua pengine unayomfanyia hayapendi.
Sawa sawa.
Hayo itakuwa humsimbulii, aidha unamlalamikia au unamfahamisha au unamshawishi pia akumbuke, kwa sababu mwanadamu ni mtu wa kughafilika, sio?
Unamfahamisha. Kuna tofauti ya masimulizi na masimango.
Naam. Ukisema masimango vile vile unamkumbusha mtu, lakini unamkumbusha jambo lililompa huzuni, lililomuumiza. Umeelewa vizuri eh?
Okay.
Lakini unamkumbusha vile maksudi, kana kwamba lililomkuta kalifanya kwa maksudi. Mimi nilikwambia hapa, ujue mimi mkeo, nimekwambia hapa usiondoke, ndio umepata ajali chande.
Ndio.
Umefahamu vizuri eh?
Sawa sawa.
Hapo unamsimanga.
Yaani makusudi.
Na mara nyingi masimango yanaambatana na maneno.
Unamuumiza. Kwa hiyo yaani masimango maana ni kumuumiza kwa yale makosa
Unamuumiza kana kwamba lile jambo amelitaka limkute, na hutanguliwa na maneno chande. Baba we umeyataka.
kwamba umeyataka.
Mimi si nilikwambia mimi, we huna akili, we mjinga, we mzembe. Alafu mtu ana hapo tunasema ni hukumbushi wema uliomfanyia, unakumbusha magumu aliyoyapitia kana kwamba kayataka yamfike. Hiyo ndio masimango.
Kinachosimbuliwa hasa ni nini? Yaani nataka nikione tabia, makosa yako, kwa sababu wewe una kitu gani kinasimbuliwa?
Kinachosimbuliwa ni wema mtu aliyokufanyia. Kwa sababu baadhi ya watu wana imani kwamba mimi nikifanya wema lazima nilipwe wema.
Ah.
Anasahau kwamba watu tunatofautiana roho, tunatofautiana makuzi, tunatofautiana malezi. Inawezekana mtu umemsaidia lakini toka mwanzo hakupendi, kapokea tu. Inawezekana mtu, umenifahamu vizuri? Kwa hiyo wema ndio ambao mtu anaotumia silaha. Na mara nyingi wema, watu wengi hutumia silaha, aidha kuwakandamiza wengine, kuwadhalilisha wengine, au kuwafanyia wema.
Kwa sababu ya wema wake. Manake anatoa huyu.
Anatoa. Sasa na mara nyingi watu wanakuwa hawatoi kwa ikhlasi nia. Ukitoa kwa ikhlasi nia, kutoa kwa ikhlasi manake mimi natoa kwa sababu huyu nampenda tu.
Tupe mfano.
Mimi natoa kwa sababu ndivyo nilivyofunzwa kwetu. Mimi natoa kwa sababu Mungu kasema nitoe. Ukiwa na mindset hiyo, hutamsimbulia.
Nataka yule ambaye anayetoa kwa kusimulia, mfano wa yule. Mfano wa yule unakuwaje?
Sijafahamu.
Yule ambaye anasimulia kwa kufanya jambo ili aonekane mwema, lakini hatoi kwa nia safi.
Sasa hiyo ni tabia ya mtu binafsi. Aidha huyu mtu anafanya pengine alichokitoa hakuwa tayari kukitoa, au manake alitumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba ili ni mtawale huyu, ni mmiliki huyu, na huyu asifanye jambo baya, nifanye hichi. Sasa pale hali ile isipotokezea, ndo hatimaye anafanya hivyo ile. Na mtu mara nyingi anayesimbulia, narejea tena, mtu mara nyingi anayesimbulia, kama utatizama historia yake, aidha na yeye alikuwa anasimbuliwa sana na wazee wake, ama wazee wake watu wa kusimbulia, au mtu huyo anakuwa mchoyo. Kwa hiyo kutoa kwake manake ni mzigo, anafanya hivyo maksudi ili apate room asitoe tena.
Hebu tuweke vizuri. Yaani sisema tu ana roho mbaya au?
Kuna tofauti baina ya uchoyo na roho mbaya.
Anakuwa ana roho mbaya. Na roho mbaya. Haya.
Roho mbaya anadhihirisha wazi, mchoyo anaweza kuficha. Naam.
Aha. Kwa hiyo mtu akikwambia hadharani mbele za watu, huyo ni roho mbaya.
Kuna mazingira, kwa sababu pia ni uchoyo, ni hasadi, ni cover term, ni neno pana. Inawezekana mtoto wa choyo ni roho mbaya.
Roho mbaya. Haya, Mwalimu Hassan, ni mada kubwa na tutakuja kuizungumza hiyo ya uchoyo na roho mbaya. Kuna uhusiano kati ya masimulizi na afya ya akili?
Kuna uhusiano mkubwa mno mno mno. Watu wengi wenye changamoto ya afya ya akili wanaongoza kwa masimulizi.
Kwa masimulizi.
Kwani kwa sababu mtu masimulizi ni mtu ambaye mara kwa mara kila anachokifanya anarekodi katika ubongo wake, anaeka anaeka anaeka.
Tatizo la afya.
Lakini watu wengine wanasimbulia kwa ku feel insecure tu, manake haya yote namfanyia ndo hana wema, hana hichi hana hichi. Na wakati mwingine kuna wengine wanasimbulia kwa sifa tu, ndo ile changamoto ile ya narcissistic, sifa tu. Na wengine yes, na wengine wanasimbulia kwa sababu ya ushirikina tu.
Aonekane.
Anaweza akaenda huko akaambiwa kwa kufanya haya, mimi yakufanyia yote wewe, mimi kweli wakunroga, kweli wakuletea jini. Umeelewa vizuri? Na zote hizo ni sehemu za changamoto za afya. Kuna watu wengine wanasema kwa antisocial tu, tabia zao tu, aidha walevi, wajeuri, hawana heshima, hawana adabu. Sasa zote hizo ni element za watu kuwa na changamoto ya afya ya akili. Au rafiki zetu wale wenye borderline. Borderline wana mood swing. Saa nyingine ana furaha, saa nyingine ana hasira. Hapo kwa hapo. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo unaweza kuambia kwamba basi njoo shughuli yangu, tufanye hichi na hichi na hichi. Mimi sasa sina muda. Mimi nishakufanyia mambo mangapi wewe? Nishakufanyia hichi na hichi na kama hutaki basi. Kaja mwanzo vizuri, lakini baadaye hafla ka change. That is borderline. Sio hali ya kawaida hiyo. Hakadha hata trauma ni sehemu hiyo ya masimulizi. Maana unakumbuka vitu vya nyuma ulivyofanya na pengine vinavyokuumiza. Mimi yule wakati hana kazi nilimfanyia hiki na hiki na hiki, leo ananifanyia hivi. Haya, alhamdulillah. Hakadha zote hizo zinaonyesha ni element za changamoto ya afya.
Ya afya ya akili. Ili kuondoa haya, kuondoa hili tatizo, tufanyeje?
Kuondoa tatizo kwanza tulijue kiundani, tulichambue.
Aha.
Mwisho tutakuja kutoa way forward, eh?
Tutakuja kutibu.
Tukisema mapema hapa tutakuwa tumewadhulumu.
Sawa. Subiri ni changamshe mada kidogo.
Ndio.
Kati ya mwanamke na mwanamume nani anapenda kusimulia?
Salum mchokozi.
Kuna sababu anaweza kazitaja.
Asante sana. Yes. Mwanamke kumsimbulia mwanamume sio story.
Mwanamke kumsimulia mwanamme.
Narejea tena. Na ukimuona mwanamke anamsimulia mwanamume mara kwa mara, ujue mwanamume huyu anakwepa majukumu yake.
Sawa.
Kwa maana mwanamke anatawala kufanya wema. Na kwa taarifa zetu, usitegemee kufadhiliwa na mwanamke, labda nyumba, pengine huduma, pengine maana kununulia hichi na hichi. Mwanamke kwa vile si desturi kufanya mambo hayo, majukumu yale akiyabeba mwanamke kukusaidia wewe na familia, na si jukumu lake, mwanamke huyu atapata pain.
Si mapenzi.
Na akili yake, subiri, akili yake wewe utasema mapenzi, lakini mwanamke akikufadhili akili yake akucontrol vile anavyo.
Anavyotaka yeye.
Njoo saa moja mzee baba umeingia. Na nature ya mwanamume hapendi kutawaliwa.
Hapo sasa
Sasa mwanamke atalalamika pembeni na mwisho anamwambia, mie mtu nimekopa pesa benki, mie mtu nimenunua hichi, nimefanya hichi kwa ajili yake, wewe kweli umeniolea? Kwa yes, kwa hiyo masimulizi.
anasimulia.
Kwa kusimulia mwanamke is not a story. Wala mwanamume asije kamwache mwanamke kwa sababu kamsimulia. No, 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 sio story.
Kamsimulia.
La kwanza. La pili, wameumbwa ni watu wa emotional. Emotional, kila siku nasema watu wa hisia zaidi. Mwanamke anapolipokea jambo kwa hafla, hekima zake zinakuwa ziko kule Swafa, na yeye mwenyewe anakuwa Marwa.
Ndio. Walmaru. Maru.
Ndio maana wakati mwingine wenyewe kwa wenyewe anaweza kwamba kaenda kazini kamnunia tu mtu bure bure. Kwa sababu gani? Pengine kuna mtu kamwambia shoga yako kakuvalia nguo ile kwa ajili yako tu kukusuta. Hajapima, hajachekecha, yeye ni mtu wa kupokea tu.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri? Hii vile vile anavyokerwa, wakati mwingine anakumbuka na anasema, ila mwanamme akimsimbulia mwanamke ni wa ajabu ovyo. Kwa sababu yes, mwanamme akiwa na tabia ya kumsimbulia mwanamke hajielewi, hajijui yeye nani,
Sawa sawa.
Nalo neno.
hajijui wajibu wake ni nini. Wewe umemtoa kwao yule, umlishe, umvishe. Sasa ukimwambia umetoka kwenu mwembamba,
Yule mzigo wa kwako.
mzigo wako sasa katoka kwa mwembamba, wewe ulitaka awe vipi? Atanenepa kwa sababu kwanza na uhuru, atanenepa, karidhika na wewe. Umeelewa vizuri? Ataridhika kwa sababu anakupenda, asinenepe vipi?
Anapata malavidavi.
Ndio hivyo. Sasa ukisema kwamba umetoka kwenu mwembamba, yani wewe ovyo ovyo ovyo. Mwanamume hamsimbulii mwanamke hata siku moja.
Unafungua friji kwenu lipo hilo?
Umenielewa vizuri eh? Na ndio maana nikasema hiyo ni changamoto ya afya ya akili. Au watu hawafundwi mafunzo. Lakini si tu masuala ya kiutamaduni hayo, hata kiroho si sahihi kabisa mwanamke kumsimulia mwanamume, kumsimulia hata mwanamke si sahihi, lakini mwanamke akikusimulia sio story. Hapo hapo anaweza kukusimulia, mimi nishakupa pesa zangu, basi mke wangu bwana, si ame basi lazima watu wasikie. Ni azima 50,000 nitairejesha hiyo. Mwanamke anaweza kukupa hapo hapo, yamekwisha.
Kwa sababu kwake si issue.
Si issue.
Sasa kwa nini mwanamume iwe story? Kuna nini? Yaani kwa sababu ya majukumu hawezi kutimiza au anashindwa, ana tabia gani katika nafsi?
Yes, nimesema awali. Yes. Yes, kwanza si kawaida.
Ndio mchoyo.
Wanaume wengi wanaosimulia wanakuwa wana low emotional intelligence.
Ndio mchoyo au
Inawezekana si mchoyo, lakini kiwango chake cha uvumilivu ikawa kidogo. Huwezi kukaa na mwanamke msitafiriane. Iko siku hujamkera, hamjakerana, akapima tu, huyu bwana bado anaendelea kunipenda, akanuna tu bure bure. Bure bure akanuna. Salamu alaykum, salam, una nini naumwa?
Inatokea.
Una nini?
Inatokea.
Mara nyingi sana. Usije ukaniuliza inatokea nyumbani huko.
Haja kukera unune.
Mimi si mwalimu na nawajua na tunawasoma.
Ndio.
Hiyo inatokezea. Mwanamke akikutia wasiwasi tu, akitia wasiwasi tu, umechelewa tu, wala hajui umeenda wapi, lakini wallahi anaweza ukarudi kakununia bila sababu yoyote.
bila sababu yote.
Ya.
Lakini inakuwa si kwa muda huo mrefu.
Ujumbe umefika. Ndio.
Ukija alima, unatoka wapi? Nilipita pale kwa Salo na salamu zako kusalimia. Na nilimuona mkewe juzi, tuliona na harusi, yamekwisha. Hakadha. Na ndio maana Biblia inasema ishini na wanawake kwa akili.
Muishi kwa akili.
Kama usipoishi na mwanamke kwa akili, utawaacha tu, utaona kuacha. Haoni tabu mwanamke kukwambia siku unamkera, nipe talaka yangu.
Na ukitoa
Haoni tabu kukuletea peni hiyo hapo, andika. Na ukisha kumwacha, umeniacha bila sababu mie. Si umenipa kalamu tena, wewe nimekupa kalamu ndio uandike kweli?
kwa hisia hizo.
Hakadha. Umenifahamu vizuri eh?
Sawa sawa.
Yes.
Haya, tunakuja Mwalimu Hassan.
Watu hawa wenye tabia ya ubahili, je, na wao wana tabia ya masimulizi?
Naam. Katika watu wanaoongoza kusimulia ni watu wenye tabia ya ubahili, kwa sababu mtu mwenye tabia ya ubahili anapotoa anaumia kila kiungo unachokijua wewe, kuanzia kichwa mpaka nyayo. Umenielewa vizuri eh?
Hatari.
Na anapotoa sasa hutoa kwa tabu sana, kwa hiyo hujenga mazingira kufanya kila sababu ili asipate ile nguvu za kutoa. Umenielewa vizuri? Apate sababu kukwepa majukumu. Sasa anaweza kusimulia juzi hapa, juzi tu umenunua mchele kilo 2, siku tatu hazijafika nyuma na humu ndani tuko watu watatu ndio ushamaliza. Mimi sitoi bwana. Mwanamke wewe umekaka hakadha. Umeelewa vizuri eh? Ubahili una mchango mkubwa kwa watu tabia hiyo. Iko siku tutafanya mada ya ubahili. Kwa hiyo ubahili kuna uhusiano. Tena wakati mwingine ubahili unaweza ukachochea mtu hata akakosa empathy. Mtu mbahili anakosa hisia kukutizama wewe una shida gani. Unaweza akikuona tu una shida akaanza yeye kusema ana shida. Anajua Salum huyo anakuja pengine ana tatizo na nimesikia. Salum ndugu yangu bado huko nyumbani hakuna hata kinachoeleweka, ni ndugu yangu fanya utaratibu angalau nipate 10,000.
Anajidefend.
Kishapima kwamba huyu bwana anakuja na changamoto. Na ni watu ambao wana kiwango kikubwa sana cha akili. Watu wabaya. Simaanishi, lazima hapa niweke wazi, watu wasiweke hakiba. Simaanishi watu wanatoa tu wanatoa tu wanatoa bila mipangilio. Lakini ikiwa kwamba we kila kitu huna, sina sina sina, ni tabia mbaya, na hii itakupelekea katika masuala ya masimulizi.
Sawa, pale tuzungumzia uhusiano kati ya masimulizi na afya ya akili.
Naam.
Kuna pia eneo jingine la uhusiano kati ya masimulizi na gubu.
Naam, watu huwezi kutoboa kuwa na gubu halafu usiwe na masimulizi, kwa sababu
Huyo baba nani hawa baba mmoja mama mmoja hawa?
mtu mwenye gubu mara nyingi anapenda kumfanya mtu a feel insecure, asipate amani, asijiamini. Kwa hiyo atatafuta kila engo ya wewe kukubana na kuingiza kwenye makosa. Umenielewa vizuri eh?
Sawa sawa.
Kwa hiyo inawezekana kila eneo uko vizuri, lakini eneo gani huyu nimuoneshe kwamba yeye huyu si lolote si chochote, anaweza akatumia mwanya huo wa masimulizi. Umenielewa vizuri? Lakini pia ukumbuke gubu ni sehemu ya changamoto ya afya ya akili. Watu wengi wenye ile changamoto ya paranoid personal disorder ndio hawa wenye gubu.
Kwa hawa nao wanaingia kule kule kwenye gubu hao.
Yes, gubu, kila unamuona mwanamume mwenye gubu ana changamoto ya afya ya akili, kwa sababu huwezi kuwa na gubu halafu ukakosa tabia ya kuwa na sifa. Huwezi kuwa na gubu ukakosa manake ujuaji. Huwezi kuwa na gubu halafu ukakosa ubinafsi. Huwezi kuwa na gubu ukakosa fitina. Huwezi kuwa na gubu ukakosa unafiki. Watu wenye gubu anaweza kwambia kitu, mifanye hichi, mifanye hichi, akawaambia watu wa mambo wala sio kweli, lakini alimradi aonekane kwamba yeye ni perfect kamili, alimradi amuingize mwenziwe kwenye makosa. Kwa hiyo gubu na masimulizi ni baba mdogo kwa baba mkubwa, na kama binadamu anaweza kuoana.
Gubu hilo.
Safi sana.
Haya. Salum anapenda kuchokoza. Basi mimi Mwalimu Hassan niulize, haya masimulizi pia nayo huwa yanachangia talaka pia?
Naam, kwa sababu mwanamke anapenda sana aishi na mtu anomjali, aishi na mtu anomlinda, aishi na mtu anompenda. Na ili mwanamke aone huyu mtu ananipenda, apate mtu wa kumhurumia, apate mtu wa kumfariji, apate mtu wa kumwenzi, apate mtu wa kumkirimu, apate mtu wa kuhisi hii ni sehemu salama katika maisha yangu. Sasa unapoanza changamoto za kumfanyia masimulizi, ile nguo ya kusema wewe unajali anaivua. Kama ananijali, mbona anaambia maneno haya? Kwani mimi si mkewe? Kwani mimi si mpenzi wake? Kwani mimi si ndugu yake? Kwani mimi si mama yake? Umeelewa vizuri eh? Lakini atahisi vile vile siko sehemu salama, anakosa protection, ulinzi. Kumlinda mtu ni pamoja na kumlinda hisia zake, shida zake. Kwa mwanamke anahisi pia siko sehemu salama. Na mapenzi vile vile hapa, kwa nini ananipenda lakini anifanyie hivi? Kinachofuatia ni nini hapa? Kinachofuatia hapa, atakosa furaha. Akikosa furaha, na mwanamme hatopata furaha.
Akikosa furaha mwanamume na mwanamke, patakuwa pana hasira. Hasira zikitawala na nongwa, panakuwa hapana mapenzi. Pakikosekana mapenzi, kila mtu atamtafutia mwenziwe dosari yake. Jambo dogo atalitanua litakuwa kubwa. Ile kusema kupenda chongo, sijui kusema kengeza, katika hapo mazingira hayo hakuna. Ukisema kipenda chomoyo hula nyama mbichi, hiyo inaondoka kabisa. Uvumilivu unaondoka. Mwanamke anadhofu, anakonda, anahisi niko katika jahannam hapa. Kinachofuatia hapo, mwanamke anaweza kudai talaka, au mwanamume akahisi mwanamke huyu hanifai, anadharau, anajeuri. Kumbe asili ya changamoto ile ni tabia ya masimulizi. Na mwanamume anaweza kumwambia mimi sijamkera, sifanye chochote mie, sifanye nini, yeye tu kaeka vitu kichwani. Kumbe yeye mwenzetu anafuga, kila unavyomsimulia anafuga. Na mwanamke anaiishi na mwanamume mwenye masimulizi hanenepi.
Eh?
Mhm.
Narejea tena, mwanamke
Rejea tena.
Salum kaitikia.
anaiishi na mwanamume mwenye masimulizi hanenepi, la kwanza.
Mhm.
La pili, anatawaliwa na stress.
Kweli.
Tumeelewa vizuri. La tatu, ni mwepesi sana kuja kuchipuka.
Mm.
Narejea tena, wenzetu hawa biologically Mungu alivyowaumba ni dhaifu. Narejea, Mungu alivyowaumba kina mama kihisia ni dhaifu. Wewe unamwambia ovyo, ufanye, anaenda kazini kule, vipi Bi Fatma, salama?
Umependeza.
Vipi umependeza Bi Fatma? Ah, basi nitakununulia mie urojo.
Haya.
Umenielewa vizuri eh?
Ushaharibu hapo Mwalimu Hassan.
Ehe.
The more anavyopata faraja kwa mwingine, tuombe umpate mwanamke khashiina, tare mwema, swaleh, ana hofu ya Mungu, utapata mke hapo, lakini atakosa amani.
Hajaharibu. Mhm.
Lakini ukimpata huyu wachapa ngoma hawa, mwanangu, unakosa mtoto wenye roho safi.
Nakwambia
Jamii hatukuzoea hasa kwetu Zanzibar kuambizana ukweli. Kwa hiyo ukizungumza baadhi ya vitu watu wanasema naye huyu, lakini ukweli ndo huo.
Mm.
Tusipoelekezana na kuambizana ukweli, tutashuhudia vitendo vya ajabu kila wataachana watu, watoto watakuwa mitaani wengi, watoto wataingia katika masuala ya kutukaba huko, maisha yatazidi kuwa magumu na amani ya taifa haipatikani kama kutakuwa kuna watoto wanaozaliwa mitaani wengi. Hawa hawa ndio maandamano, wameenda na mapanga, tukachome wapi? Wameenda kuchoma, lakini msingi wake ni huku.
Dalili za mtu ambaye anasimulia Mwalimu Hassan, ana rangi gani? Unamjuaje?
Masimulizi ya mtu inategemea na personality yake.
Okay.
Katika makundi manne ya binadamu kuna kila kundi amna hiyo sio personality, hiyo inaitwa smart.
Kwa mtu anaweza kavaa suti na tai akawa anasimulia.
Ah,
Personality maana yake ni mchanganyiko wa tabia, vitendo na akili, ndio personality. Na ndio maana watu ambao hawako vizuri tunasema kisaikolojia personality disorder.
Sawa sawa.
Smart ndo mtu aliyependeza, sawa?
ndio.
Lakini tunaambizana tu jamaa, personality limetumika neno sio, maana yake tunasema semantically is deviant kwenye grammar kule. Ni hivi, ziko dalili za kumuona kwamba huyu ni mtu ambaye msimulizi. Kuna watu choleric. Choleric wale wababe wale, mara nyingi masimulizi yao yanaambatana na gubu, masimulizi yao yanaambatana matumizi ya nguvu, na hawa wanaweza wakamsimulia mwanamke huku wanampiga, nikufanyia nini wewe mwanamke? Sikununulia hichi pa! Choleric yao na hasira wanaambatanisha hiyo.
Na hasira.
Lakini ukija kwa sanguine, masimulizi yao yanaambatana nasubiri pana watu wengi pale, sababu hawa watu ni sifa. Sijui mwanamke aone nifanyie nini, nishafanyia hichi, nishafanyia hichi, mbele za watu ndio wanaridhika.
Mhm. Mm.
Lakini kuna wale pragmatic, wale wapole wale, hakwambii wewe kwa sababu wana hofu pia, mwanamume huyu sijui nimfanyie nini, namfanyia hichi, namfanyia, au mke wangu mimi sijui nini. Kumwambia mwenyewe unaona humwambii, lakini unayasema pembeni, unamsimulia kwa watu wengine.
Sawa.
Na mwisho kabisa kuna hawa melancholic. Melancholic wao si kama hawachomwi na yale ambayo tayari unayemfanyia. Masimulizi yake hawamwambii mtu, lakini wanaumia rohoni, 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 na madhara yao hawamalizi kukupa maneno mabaya. Madhara yao wanakupa talaka bila hata mjadala wowote. Na hata mara nyingi akiulizwa, mbona umemwacha mke? Ah, nimechoka naye tu. Hasemi, lakini kumbe hayo hayo Tabia ya masimango. Au mwanamke akaamua tu mimi naenda kudai talaka sehemu fulani. Kwa nini? Hasemi, lakini inaonekana kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinamchoma. Kwa hiyo masimulizi inategemea na personality trait, tabia za mtu binafsi.
Sawa. Asante sana Mwalimu Hassan.
Attempt ni hatua za mtu kujibu kila kitu na kwa ufedhuli. Umeelewa vizuri eh? Sasa huyo utakuwa ni mjuba. Lakini anaweza kuwa mjuba lakini hasimangi wala hafanyi nini?
Hana bubu.
Hasimangi wala hasimbulizi.
Hana masimango.
Inawezekana akafanya hivyo, ila ni masafa madogo mno.
Hasimulizi.
Kama utakuwa mjuba, maana kila kitu utataka ujibu, na majibu yako yanakuwa kama kompyuta litakalo kujia.
Sawa sawa. Ndio hilo hilo.
Watu wajuba matumizi yao ya hekima na busara ndogo. Kwa hiyo huwezi kuwa mjuba halafu ukatoboa usiwe moja kwa moja masimulizi. Inawezekana ukajicontrol usifanye kwa kiwango kikubwa, lakini ni vitu viwili tofauti.
Pale mwanzo ulisema kwamba inawezekana alikotoka labda kalelewa hivyo, lakini tuangalie na nyingine zaidi ili mtu aelewe.
Sababu ya mwanzo inapelekea mtu wa masimulizi ni kukosa, maanake lack of awareness, kujitambua. Kama hujitambui, maanake utakuwa hujui haki za watu, hujui wajibu wako. Kama unajua wajibu wako, haki za mtu, basi naam, wewe huwezi kukusimbulia. Mimi nimekununulia kwa sababu huyu ni mke wangu, kwa nini nitumie hivyo? La pili maanake ni kukosa self control. Inawezekana unaelewa kwamba mimi nina jukumu kumfanyia hivi na hii ni haki yake, lakini kushindwa kudhibiti hisia zako, kudhibiti hasira zako, kudhibiti nafsi yako, inaweza ikapelekea ukasimbulia. Si kama mtu anayesimulia wakati mwingine hajui. La tatu, kukosa hofu ya Mungu. Sababu kama una hofu ya Mungu, kila unachokifanya unajua Mungu analipa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran.
Khaira yara. Sharra yara.
Umefanya wema mdogo unalipwa, au sio? Mzuri sijui ubaya mdogo unalipwa. Kwa hiyo kama umefanya wema, unajua kwanza natekeleza majukumu yangu, pili namfanyia wema, tatu natengeneza ndoa yangu, nne natengeneza whatsoever. Au si lazima wana ndoa, hata marafiki tu. Sasa mtu alokosa hofu ya Mungu anaweza akaingia katika jambo hilo hapo. Na jingine wakati mwingine ni historical background, historia ya maisha ya mtu anakotokea. Tuna tabia hizo watu wengi tuliotoka familia za kinyonge nyonge, tukasumbuka, tukasumbwa, tukaenda pa mkurugenzi, tukaenda pa kapata kazi. Yale uliofanyiwa yale tayari, ukahisi mimi nikiingia kwenye ndoa na pesa zangu huku ndo nitapata amani. Sasa ukitifuliwa kidogo tu utaeka kama hizi pesa au hichi unachotoa kana kwamba ndo kinakufanya usimbulie, lakini no, your emotional pain, maumivu yako ya hisia unaotoka nayo huko ndio wakati mwingine yanakufanya uripuke. Na chunguza, watu wengi wenye tabia masimulizi wana tabia nyingine nyemelezi, aidha hasira sana au nongwa sana, au ni watu wa kununa bila sababu au ugubu sana. Kwa tabia hizi zinaambatana na masimulizi. Kwa hiyo historical background ya mtu inaweza ikapelekea tabia hiyo ya masimango na masimbulo. Kwanza shina na mzizi, tuwe na hofu katika maisha yetu. Tunaingia katika ndoa, tupate mafunzo ya ndoa kwanza.
Ndio.
Nilialikwa Sheikh Salu, mara nyingi naalikwa pale darasa lile la ofisi ya Mufti kwenda kutoa mafunzo na kipindi changu mara nyingi wakikaribia ku graduate, kuambia mambo mengi hayo, kwa watu wapate mafunzo kwanza.
Ndio.
Pili, watu wajuane tabia za mwanamke zikoje na tabia za mwanamume zikoje. Ukijua hivyo, kuna baadhi ya vitu mambo ya kike tu, wanaume nao. La tatu, tuwe na heshima. Kila mtu awe anamheshimu mwenzio kwa nafasi yake. Mwanamume ili ahisi mimi huyu ananiheshimu, uwe unamtii. Usipomtii, ukikutana na mtu fyatu ndio utapata mambo ya masimulizi. Tayari hakuna mtu anopenda anokataa raha. Lakini na mwanamke naye, mwanamume ajue kwamba kumlinda, kumpenda na kumjali ni jukumu lake la msingi. Hayo yote yakifanyika, swala la masimulizi yatafanya nini? Yataondoka. Wakati mwingine huna pesa, lakini ukimuona unayempenda tu, basi nafsi yako inafarajika kwa maneno mazuri. Lakini pesa ni kitu cha msimu, wengine mpaka mwisho wa mwezi ndio tunapata. Kwa hiyo kusema kwamba akiwa na pesa unanuna, akiwa manake wewe humpendi, wewe unahitaji fedha zake.
Unataka pesa zake.
Rejea tena.
Au Hampendi, au inawezekana anampenda, ni mazoea tu aliyotoka nayo nyumbani.
Dindindi.
Nyumbani kuna pesa za kutosha, kazoeshwa kutumia, lakini kaenda kwa mtu ambaye kidogo hali yake duni.
Sawa sawa. Jioni ice cream, chips kuku.
Ehe. Sasa na hilo ndio maana siku hizi itabidi, lakini hii nitafanya kwa hela. Wanaotaka kuoana, hiyo sio kazi ya ustawi hizo.
Mhm. Mm.
Wanaotaka kuoana waje tuje kuwapa manake marriage therapy. Wanakuja maalum appointment, tunakuja tunawapa dozi la kutosha.
Ndio. Mhm.
Hii inaweza ikawasaidia. Kwa redioni tutafanya kama kawaida, hamna shida yote.
Utapata bure elimu.
Yes, kwa redio. Lakini kwa wanaotaka kuoana tu, wengine wote wanaweza kaa. So wataka kuoana kujenga familia zao, waje, tutawapa lesson mara moja, mara mbili, mara tatu. Hii inaweza ikawasaidia kutengeneza, au uende katika maeneo yale yanofanya ile counseling, watapata kitu kimoja safi kabisa. Vinginevyo hilo zoezi litakuwa gumu la ndoa.
Mwalimu Hassan, wakumbushe tu kama wanaume ni bidhaa adimu, tunahitaji utulivu na tukipata shida tunakufa mapema, situbuguzi.
Kwa taarifa zake, kwa taarifa zake, subiri, kwa taarifa zake, bidhaa adimu ni mwanamke.
Wanaume hao. Ehe. Eh?
Yes, bidhaa adimu ni
Tuambie.
Mwanamke.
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 Ukisema kitu adimu ni kitu ambacho kupatikana kwake occasionally, nadra tu.
Mhm.
Lakini tizama wanaume katika mahusiano yetu, tuna wake huku huku huku, michupo inakuwa mingi sana.
Tu kutokana na muda na tuangalie athari huku wenzetu naona wako tayari kule Amani kwenye mashindano makubwa ya Qur'an.
Kwa hiyo nani adimu? Adimu mwanamke. Yes, athari kwa kumalizia chap chap.
Athari anayesimulia, anayesimuliwa.
Mhm, mhm.
Ukisimbulia utapata athari zifuatazo. Athari ya mwanzo, utapunguza upendo kwa unayempenda.
Ule unayemsimulia.
Athari ya pili, utajenga choyo na chuki na kinyongo kwa unayemsimbulia. Athari ya tatu, utakuwa na tabia ya blame shift and blame game. Utakuwa wewe mtu wa kulaumu tu. Athari ya nne, utakosa uvumilivu katika maisha yako yote.
Huyu anayesimbulia.
Anayesimbulia wewe utakosa.
Anayesimuliwa.
Anayesimbuliwa yeye kwanza anakuwa anapata emotional disorder.
Mm.
Hisia zake hazitulii, atakuwa anajiuliza maswala mengi, lakini vile vile anaweza akapelekea akapata hata msongo mkubwa wa mawazo. Lakini la tatu, akawa kama ni mwanamke, hata hiyo hamu ya tendo la ndoa asishiriki vizuri, kwa sababu mimi huyu mbona namtumikia, lakini yeye hili anifanyie hivi. Kwa unaweza ukaenda pale mambo yasiwe mazuri sana. Mwisho kuliko yote, atapunguza mapenzi, na akipunguza mapenzi atakuwa na wewe hana huruma, hatokujali, rahisi kughilibika, na hatimaye ndoa hiyo inaweza kuvunjika na ikatawaliwa na
Mm.
Asante.
usaliti.
Asante Mwalimu Hassan. Leo tu tulikuwa tunazungumzia dhana na maana ya masimulizi. Studioni tulikuwa naye Mwalimu Hassan Ibrahim, mimi ni Fatma Mohamed na mwenzangu ni Salum Othman na mpiga picha wetu ni Ali Ame Hassan.
Amen.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.